Naam, hujambo na hii ni Sam Media Online TV, na sasa naenda kukutajia kikosi cha Young African kitakachoenda kuanza dhidi ya mchezo wa Geita Gold utakaochezeka hapo saa 12:15 katika uwanja wa Chamazi. Kocha Nabi anafahamu umuhimu wa mchezo huu, kwa hiyo ameona ni bora aweze kuanza na kikosi hiki dhidi ya mchezo huu dhidi ya Geita Gold. Kocha Nabi hataki utani wala hataki masiara, hizi alama tatu anazihitaji kabisa katika kipindi cha kwanza. Kwa hiyo kocha Nabi baada ya kuona umuhimu wa alama tatu hizi ameona ni bora aanze na kikosi hiki ili aweze kupata ushindi katika dakika za kwanza kwanza. Kocha Nabi hataki masihara, na hii ni baada ya Simba Sport Club jana kuibuka na ushindi wa goli 3 dhidi ya Mtibwa Sugar hapo mkoani Morogoro. Kwa hiyo Simba Sport Club mpaka sasa wana pointi 47, wamebakiza pointi 5 tu ili waweze kumkuta Young African. Kwa hiyo kocha Nabi hataki masihara kabisa, anafahamu umuhimu wa mechi hii. Kwa hiyo ameona ni bora leo aweze kuanza na kikosi hiki dhidi ya Geita Gold ili aweze kupata ushindi wa haraka tena mapema kabisa. Anafahamu umuhimu wa mechi hii na anafahamu umuhimu wa kombe hili. Kwa hiyo kocha Nabi hataki masiara kabisa, anahitaji hili kombe la ligi kuu ya soka ya Tanzania. Kwa hiyo kocha Nabi ameona ni bora aanze na kikosi hiki ili aweze kupata ushindi kabisa mapema. Hapo golini kabisa atakaa yule yule Diarra, golikipa bora kabisa, mdaka mishale. Kocha Nabi anamwelewa sana na anamkubali na anamwamini sana Diarra. Akikaa golini, kocha Nabi anakuwa na uhakika wa kwamba huyu golikipa ataweza kudaka mipira hata yoyote ile, hata iwe ya ajabu, kwa sababu yeye ni midaka mishale. Kwa hiyo kocha Nabi anafahamu umuhimu wa Diarra, akaona ni bora leo akae golini kabisa ili aweze kuhakikisha anaweza kudaka mipira mbalimbali ambayo ni ya hatari, kwa sababu anamwamini sana Diarra, na hatimaye Diarra leo anakaa golini. Lakini pia katika upande pembeni kulia kabisa leo atakaa Juma Shabani, kwa sababu kocha Nabi anafahamu umuhimu wa Juma Shabani, akaamua kumweka leo akae pembeni kulia kabisa ili aweze kuzuia kwelikweli, kwa sababu kocha Nabi anafahamu ubora wake. Lakini pia Joyce Marisa eneo hilo hilo atakuwa akisaidizana pamoja na Juma Shabani, kwa sababu kocha Nabi anafahamu umuhimu wa mechi hii, na ndio maana ameweza kukipanga kikosi chake hiki hivyo hivyo. Lakini pia Dickson Job atakuwa sehemu ya ulinzi, huyu atakaa sehemu ya ulinzi kabisa akisaidiana, lakini atakuwa akisaidiana kabisa na Baraka Nondo Mwenyeto hapo katika upande kabisa huo sehemu ya ulinzi watakuwa wakisaidizana, kwa sababu kocha Nabi anafahamu umuhimu wa mchezo huu, na ndio maana ameamua kuipanga timu yake hivyo. Lakini pia Yannick Bangala, huyu yeye atakuwa katika nafasi ya katikati, lakini atasaidizana pamoja na Khalid Aucho katika sehemu hiyo ya katikati, kwa sababu anafahamu umuhimu wa mechi hii, na ndio maana kocha Nabi ameweza kuja na kikosi chake kuweza kukipangilia hivyo hivyo ili aweze kupata ushindi alama tatu mapema kabisa. Kocha Nabi hataki masiara. Lakini mzee wa kufungua, mzee wa mishuti Aziz Ki, kiungo cha juu, kiungo cha ushambuliaji, huyu ndo atakaa sehemu hiyo ya kiungo cha ushambuliaji. Aziz Ki, mzee mwenye mishuti, mzee wa kuwafungua, huyo ndo atakaa sehemu hiyo ya kiungo cha ushambuliaji Aziz Ki. Tunakumbuka mchezo wa mwisho kati ya Real Bamako, Aziz Ki hakuwa sawa kisaikolojia mpaka kocha Nabi akaamua kumtoa katika mchezo na kumweka benchi, ni kwa sababu siku hiyo hakuwa sawa kabisa kisaikolojia. Lakini leo ataenda kuanza dhidi ya kikosi hiki cha Geita Gold. Lakini Jesus Moloko ambaye siku hii aliweza kufunga Real Bamako, yeye atakuwa ni winga wa kulia. Jesus Moloko, mzee wa mispidi kabisa, akikamata mpira anahakikisha lazima amzungushe mtu na hatimaye afike kule anapohitaji kufika. Jesus Kapeli Morocco, huyu atakuwa ni winga wa kulia. Lakini pia Msonda atakuwa mshambuliaji wa pembeni kushoto. Msonda huyu ambaye kabisa ana spidi, ambaye amekuja na moto wa nguvu kweli kweli, ambaye amekuwa akiwapelekea moto. Msonda atakuwa mshambuliaji kabisa wa pembeni kushoto. Kocha Nabi anafahamu umuhimu wake na ndio maana akamwanzisha katika kipindi hiki. Lakini Lakini pia Mayele, mzee wa kutetema, mzee wa kutetema kwelikweli, huyu atakuwa eneo la ufungaji bora. Huyu Fiston Kalala Mayele, kila mtu anafahamu ubora wake, kwa hiyo hata kocha Nabi anafahamu ubora wake, kwa hiyo kaona mweke katika nafasi hii ya eneo la ufungaji bora. Huyu Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema. Kwa hiyo kikosi hiki ndicho kitakachoanza, kikosi cha Yanga hiki ndicho kitakachoanza dhidi ya Geita Gold. Kwa hiyo Geita Gold leo kazi wanayo. Kocha Nabi hataki masiara kabisa, hizi alama tatu anazihitaji kabisa mapema katika kipindi cha kwanza, ahakikisha anapata alama tatu. Kocha Nabi anafahamu umuhimu wa kombe hili la ligi kuu la soka ya Tanzania na anafahamu umuhimu wa alama tatu. Mpaka sasa kocha Nabi anafahamu kwamba Simba amebakiza pointi 5 ili aweze kumkuta Yanga. Kwa hiyo kocha Nabi ameona leo anza na kikosi hiki ili aweze kupata ushindi kabisa kipindi cha kwanza tu, aweze kupata ushindi alama tatu bila kupinga, yani ushindi wa haraka haraka pasipo kupoteza muda, kwa sababu kocha Nabi anafahamu umuhimu wa pointi hizi na anafahamu umuhimu wa kombe hili. Na hii ni Sam Media Online TV, ni kusii tu endelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni muhimu sana kwetu sisi Sam Media. Na hii ni Sam Media Online TV.